Mtazamaji wa Nakivona Media, bado tupo na Sabato Peter tukiendelea kujua mawili matatu kutoka kwake. Sabato Peter, hivi content creator maadili gani ambayo anatakiwa awe nayo hata kama akipata umaarufu?
Yes. Yaani kwamba
Maadili ambayo anatakiwa asiache content creator.
Cha kwanza ni heshima tu, hamna kitu kingine, heshima. Unajua kwenye mitandao mnasikilizwa na watu wengi sana. Kuna mama zetu, kuna babu, kuna mjomba. Mimi juzi nimepigiwa simu na anti. Nimekuona unatukana. Naambia anti, mchawi sio tusi jamani. Ni katika tu lengo la kufurahisha watu. Kwa hiyo heshima cha kwanza na kutambua unafanya nini. Ili mradi baadaye usije ukapotea tukaanza kuulizana, yule yuko wapi yule? Sijui umeelewa. Kwa hiyo heshima sana. Kubwa ni heshima tu.
Tumeona umepata nafasi ya kuchaguliwa kati ya wale watu ambao watawania tuzo za comedy and skit. Hii kwako imekupa nguvu gani?
Ongezea nguvu, lakini pia imenipa imani kwamba kumbe ninachokifanya kinaonekana.
Ndio.
So acha niendelee kufanya. Kuchaguliwa kuwania tuzo sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Yeah, mpaka watu wamekaa wameacha kazi zao za msingi eti mwekeni Sabato. Ila wale mimi ni nani? Kwa hiyo imenipa nguvu ya kuendelea kupigana. Nione je, nitafika kule juu. Kwa hiyo imenipa nguvu sana.
Hivi content creators Tanzania kwenye hiyo mitandao ya TikTok na huko kote mnapofanyia issue zenu zote za content creator inalipa?
Nafikiri hasa
Kwa mfumo wa fedha, yani through TikTok mnapata chochote kitu?
Kila mtandao unalipa. Nafikiri sijajua sana kuhusu Instagram, lakini TikTok inalipa kwa sababu ya live. Ukiingia live pale watu wanapokutumia gift unapata hela. Facebook pia nafikiri unaelewa kwamba kwa viewers wanalipa Facebook, lakini kwa Instagram sijagundua, labda hao watu wakubwa hao labda wanaweza kuwa wanaelewa. Lakini mimi kwangu mimi inanilipa kwa hivyo kwamba Facebook na TikTok inanilipa. Yes.
Una ushauri upi kwa kijana ambaye sasa hivi anataka kuwa content creator lakini kuna ile uoga kwamba watanionaje, itakuwaje huko mtandaoni? Unamshauri vipi?
Cha kwanza ujue content creator ujue ni kipaji. Sasa vijana wengi wanaingia kwa kuwa tu wameona, Sabato mbona kafanya? Kawezaje? Tamaa za tunarudi kule kule. Kuna wengine wanakuja ili wapate wasichana wakali, wapate mademu, ameonekana. Kwa hiyo unajua kabisa content creator au creation, sijui nimetaja vizuri.
Hivyo hivyo.
Ila kunicheka. Kwa hiyo ni kipaji. Lazima uwe na kipaji. Sasa watu wengi wameingia huku hawana chochote. Mtu anaamka tu asubuhi anajirekodi, kaamka, kaenda kaoga, kamaliza. Jamani. Sawa, content creator. Na yeye yupo kwenye bilioni 2.
Yeah, yupo.
Huyo?
Anaonesha lifestyle.
Serious?
Yes, maisha anavyoishi.
Anaamka.
Kuna Anisa Kitenge kumbuka, ambaye naye pia anaonesha tu lifestyle. Anaamka, anakuambia leo tunaenda kununua vitu vya shilingi 2000, tutakula kwa shilingi Kwa nini asipate?
Na yeye anapata bilioni 2. Hiyo tutaipata kweli.
Hii lazima tuipate.
Kwa hiyo watu kama hao, cha kwanza, ninachomshauri asifanye kwa kuiga. Kama ameamua kufanya afanye kutoka moyoni na ajue pia anachokifanya. Sio amekuja tu siku mbili kwa kuwa amefuata mkumbo akapotea. Kwa hiyo awe na msimamo na ajue kwamba anafanya. Yaani ni vile vile tu kujua unachokifanya na kumaanisha, basi tu hicho. Ila ukija kwa ukurupuka huko, wapo wengi sasa hivi hatuwaoni. Ndio wale wale walikuja kama vile walikuja kwa mkumbo, sasa hivi hawapo, umuoni. Hadi unasema, "Ai, fulani yuko wapi?" Sasa tu unao wengi. Kuna yule kijana alikuwa anakimbia, yuko wapi sasa hivi? Ndio hao. Kwa hiyo akija huko awe serious. Huko unahitaji watu serious. Sio uwe serious kabisa, a a. Yaani tunahitaji ujinga sana sasa mitandao. Yes. Kwa hiyo unachokifanya.
Mpaka mimi nimeanza kukufuatilia. Mimi sijui kuona ukivua kofia. Hebu vua kofia kidogo.
Hapana.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini uvuagi kofia?
Ah, mganga wangu kakataa.
Kofia yako ina nini?
Alafu watu wanahisi kwamba kwa nini uvuagi kofia?
Kwa nini?
Ni style tu. Unajua mimi nimeamua kwamba iwe icon, sivuagi tu kofia.
Yaani hauvui kofia.
Nimependa kwamba mimi na kofia sivuagi. Hata kama nikivua hivi.
Huwezi kutoa.
Style mimi nadhani tena kuna kofia. Sasa na hiyo uitoe, si muda utakuwa umeishi. Tutawachosha watazamaji. Yes.
Sabato, ulianzia mkoani kabla kuja Dar es Salaam.
Yes.
Kipi kilikusukuma Kutoka huko hadi kuja Dar es Salaam?
Nafikiri mimi ni kati ya watu ambao naamini mafanikio hasa ya usanii yapo Dar.
Okay.
Mpaka leo naamini. Nikimwona content creator yuko mkoani, namuona huyu anachelewa.
Anachelewa.
Anachelewa sana. Hata leo ukimuuliza msanii yoyote, hata mfuate Diamond mwambie njoo Dar. Dar kwa sababu kuna ukaribu, media kama hizi.
Yes.
Nakivona ungepatia wapi?
Kweli. Dar es Salaam.
Wapi? Ipo Lubumbashi huko sijui wapi.
Hapana.
Haipo. Kwa hiyo Dar kuna connection nyingi, alafu kuna wasanii wengi wako Dar. Kwa mimi nimekaa Mwanza kule nikaona nitashirikiana na nani sasa? Nitoke hapa nikakaa na mawe sasa. Nipige nayo story.
Hapana.
Lazima nitoke nikutane na watu. Kwa hiyo niliamini kwamba Dar ndio tobo langu lilipo. Na nikaja kweli. Na mpaka leo namshukuru Mungu tumekutana hapa ni kwa ajili ya Mungu. Sasa ningekuwa Mwanza tungepatiliana wapi?
Hapana.
Yes, kwa hiyo Dar kuna kila kitu, kuna connection, kuna mifumo, kufanya hivyo, unakutana na watu, unabadilishana na watu. Basi hivyo. Kwa hiyo Dar mimi niliamini ndio tobo langu lilipo.
Kwa siku wewe unaweza kurekodi clip ngapi?
Oh, kwa zamani sasa. Kwa zamani kwa napiga hata clip 20 Kwa siku.
Kwa siku.
Piga 20. Alafu hizo zinaisha ndani ya siku 2. Zimeisha posti. Hapo sina tena clip hata kwenye draft sina. Lakini sasa hivi nimepunguza kidogo. Naweza nikarekodi. Kwa mfano leo nimeamua narekodi clip 10, nikakaa nazo hata wiki. Safi, nimepunguza kwa sababu ya nilichokuwa nakitafuta sijakipata kivile, lakini tayari ninacho.
Ndio.
Nikitoka hapo nje nikatembea kutoka hapa Kinondoni mpaka Makumbusho, sikosi watu watatu wa picha. Wananitosha. Yao ambao mwanzo nilikuwa siwapati. Sasa hivi natembea nimevaa mask. Lakini mpaka mtu anakujua. Kwa hiyo hapa nimekuja nimejifunua. Nyewe mna bahati. Kwa hivyo, kwa sasa hivi nimepunguza kwa sababu nilichokuwa nakitaka nimekipata, japokuwa sio kwa ule ukubwa, ila nilikuwa naweza kupiga clip 20, lakini sasa hivi napiga clip zangu 10 basi kwa siku, na zinakaa wiki moja, kila siku na posti moja moja, sio mbaya kwangu.
Tutegemee nini tena kutoka kwa Sabato Peter?
Ubunifu zaidi.
Ndio.
Ubunifu zaidi. Nafikiri hichi kitu nilikuwa bado sijakitangaza. Naona kama iwe ni mara ya kwanza kukiintroduce hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa, exclusive.
Exclusive kabisa.
Tupate sekunde 10 za kutulia kwanza, maana kitu kikubwa sana. Mimi nafikiri ulimuona IShowSpeed.
Yes.
Unamjua eh? Kumbe kila mtu anamjua.
Nani asimjua?
Ila Nakivona. Sawa. Yeye alitembea dunia nzima.
Ndiyo.
Nafikiri ameaisha watu. Mimi naamini na nguvu kubwa sana. Mimi na mashabiki wengi Kenya, na mashabiki Uganda. Hata nikikuonyesha akaunti yangu hii, wengi wa Kenya, Waganda. So naamini sijaamua tu, mimi ndo najichelewesha, lakini nimeandaa kitu kimoja kikubwa sana. Nataka nitembee Tanzania nzima.
Ndio.
Tanzania Nzima.
nzima.
Yaani hadi mkoa umetoka mkoa gani?
Mwanza.
Wewe ni wa Mwanza? Sawa. Wapi Mwanza?
Kirumba.
Kirumba. Ndio maana unafanana nao. Kwa hiyo plani zangu kabla ya mwaka kuisha, nataka nitembee Tanzania nzima. Ndio plani yangu. Panapo majaliwa. Naamini naweza.
Sana.
Na watu. Na mimi nikifika Moshi, nikifika Mwanza, na mimi nitakuwa hata na watu wengi nyuma wananifuata kama IShowSpeed. IShowSpeed, nakumbuka zile.
Yeah.
So naamini naweza na nitafanya pia. Kwa hiyo ni exclusive nimetoa. Huo ndio mpango wangu, lakini pia kuna ubunifu zaidi na kuja nao. Tuendelee kuombea, lakini kubwa zaidi ni hiyo.
Okay.
Yes.
Asante sana Sabato Peter. Tumemsikiliza na imani yangu ni kwamba umepata chochote kitu kutoka kwa Sabato Peter. Endelea kufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kama Nakivona Media huko YouTube, TikTok, X zamani Twitter, lakini Facebook na Instagram tunapatikana kama Nakivona Media. Langu Nyai Binti Lubigisa. Katika mitandao ya kijamii Sabato nakupata kama nani?
Kila mtandao natumia Sabato Peter, Instagram Sabato Peter, TikTok Sabato Peter, Facebook Sabato, YouTube Sabato, yani kila sehemu ni Sabato Peter.
Bwana, Nakivona Media tumechagua kukabarisha.
Anafanana na watu huko eh?
Eh?
Watu huko hapo.